Viongozi wetu waingia hapa kwetu kwa yakini, nyote twawakaribisha. Viongozi wenye shani, wacheshi wenye bashasha, hapa kwetu kwa yakini, nyote twawakaribisha. Viongozi wenye shani, wacheshi wenye bashasha. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Mujione munyumbani, karibuni viongozi. Nyoyo ziwe burudani, karibuni viongozi. Karibuni viongozi, hapa petu kwa yakini. Karibuni viongozi, sote tunawathamini. Muje mukiji nafasi, karibuni viongozi. Nguvu moja tushikeni, kwa pamoja tusemeni.
Asanteni, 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 asanteni. Je, asanteni wajumbe.
Kwa niaba ya mzee, swala letu ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini tulipoingia katika suala la serikali ya umoja wa kitaifa kulikuwa na makubaliano. Swala kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ya pamoja au ya pamoja, kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba marehemu Maalim Seif Sharif Hamad walikubaliana pamoja na Rais Hussein Ali Mwinyi, ndio akasema kwamba amemwamini. Je, katika yale ambayo kwamba wamekubaliana ni lipi limetekelezwa ambalo kwamba hilo litatupa sisi moyo wa kuamini kwamba tunakoelekea tunaelekea katika uchaguzi wa huru na salama? Lakini la pili ni mapendekezo. Tuna serikali ya pamoja. Mapendekezo yetu tunakoelekea, tusende katika serikali ya pamoja, twende serikali ya mapaa manne, kwa sababu tuanze chini kwenye shehia, tuje kwenye wilaya, tuje kwenye mkoa, tuje kwenye taifa. Tukienda hapo tutakuwa na maridhiano, kwa sababu akiwa huyu ni sheha wa chama X na huku kuna naibu wa sheha chama X, haya ndio maridhiano. Kwa hiyo hilo ni pendekezo.
Asante sana. Kwa kwanza.
Salamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Jina.
naja huko mheshimiwa. Jina langu naitwa Bikame Yusuf Hamadi, natoka jimbo la Tumbe, mkoa wa Kaskazini Mcheweni, Mchani. Mheshimiwa, mimi kuna suala sasa hivi lanitia utata hapa rohoni mwangu kiasi fulani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la vyeti feki. Tuna tatizo la vyeti feki mpaka washaoandikishwa kupewa vitambulisho. Wengine baadhi yao wakenda pale ofisini wataka vitambulisho, vitambulisho vipo lakini hawapewi kwa sababu vyeti ni feki. Mheshimiwa, hili suala la tuathiri sana, na kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud ili suala alifuatilie kwa mapana na marefu, kwa sababu chama washakuja akichukua akikushanya vitambulisho nini vyeti hivyo vilivyofeki, tushatoa mpaka risiti ambazo kuwa kuna watoto hawajapewa vitambulisho vyao kwa sababu cheti ni feki. Lakini cheti feki, mtu wa chini aliyekuwa hajafika hapo hatapo Unguja wengine, cheti hicho akipatia wapi? Na anapokwenda ni ofisini, muhuri uliomo wa ofisi, cheti chaambiwa ni feki. Wa kuadhibiwa haadhibiwi, anayeadhibiwa ni mwananchi. Kwa hiyo hili na ushahidi upo, ushahidi upo, vielelezo vipo, vyeti tushakushanya. Kwa nini hatupewi jawabu tukaona kama ni suala la kufuatiliwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana tena mie suala hili, kama nilikuwa kuna uwezekano wa kuwa siku nyingine napata taarifa kama kuna Mheshimiwa Rais si huwa aitisha vikao vyake, lakini si wengine huwa hatupati taarifa. Ningekuwa nishalizungumza hili kwa sababu linakuwa ni kero. Twafuatilia vitambulisho, ukenda hapa kitambulisho hichi hapa, lakini hichi cheti sijui kina nini. Mimi mpaka Mheshimiwa Kombo Mwinyi nilimpa cheti cha mtoto wangu ambacho kwa chaambiwa ni feki. Nikamwambia mheshimiwa, hichi cheti tukifuatilie, lakini na yeye hatoi majibu. Kitambulisho kiko tena, vyeti hivyo vinchukuliwa na watoto hao wanangu ni wawili, mmoja alipata kitambulisho, mmoja cheti chake ni feki. Sasa masuala ya vipi? Nilifuatilia mpaka nikagonga ukuta. Kwa hiyo na waheshimiwa hao wawakilishi na wao na wachacharike kule.
Mie nina gugu.
Jina,
Ili gugu nilonalo nilijaribu kumpa dondoo mratibu.
taja jina.
Jina langu naitwa Hassan Abdalla Omar, ni mwenyekiti wa vijana mkoa wa Wete kichama, pia usisahau ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Matunge ndo mnavyoniona. Swali langu linakuja, nakupa kazi mwenyekiti wetu wa taifa. Huu mzigo ninaokubebesha mie na kubebesha na wewe ukawabebesha wengine ili tupate fatwa twende vizuri. Mie siko kwenye ACT Kiganjani. Mie niko ndani ya umoja wa serikali ya kitaifa. Umoja wa serikali ya kitaifa tunakwenda nao na hisi ni nyewe wakubwa tu huko juu, lakini huku chini tunapata changamoto nzito na wanatunyanyapaa, na sisi wengine tuna hasira kali. Kama unavyoniona, naweza nikatoa neno likaja likakera chama au kafungwa au kapigwa risasi mkanikosa kabisa. Huu umoja wa serikali ya kitaifa tunaungana, tumekubaliana ndani ya serikali, lakini ndani ya mkoa wangu wa Wete tunanyanyapaliwa. Tukiukimbiza huu mwenge wa haramu wanatunyanyapaa yaani kwenye mambo yote ya kiserikali sisi tunanyanyapaliwa. Tena wanatunyanyapaa kweli kweli, wanatualika kwa barua vizuri. Mwenyekiti wangu yapo yupo, nenda naye kwenye fraction za kiserikali, lakini tukifika pale, huyu ni mwenyekiti wa chama, mmempa dhamana, sisi tunamheshimu. Kwa nini serikali wakiwepo pale wananyanyapaa? Ule uwepo wake tu waseme yupo mtu fulani hapa, atajua mzee Mberwa mwenyekiti wa chama cha CCM. Wakati mwenyekiti wangu mimi naye alipokuja makamu wa pili pale kufungua maji, tuliona aibu sisi tunanyanyapaliwa hivi. Alafu mkuu wa mkoa sina mkoa wa wilaya tuta njoo pigeni picha pamoja. Mwenyekiti hajanyanyuka na mimi sijanyanyuka. Juzi tunakimbiza mbio za mwenge, takriban wanatuta siku zote kwenye meza, tunakaa tunajadiliana, gari lenu hili hapa, tenge lenu hili hapa, kadi zenu hizi hapa, tunakubaliana vizuri. Awamu hii ya juzi napigiwa simu mimi alfajiri, mwenyekiti leta gari, mimi na gari. Mwenyekiti hivi, nikaongea na mwenyekiti wangu wa chama, mwenyekiti, mwana mambo haya vipi haya? Sababu mimi nilipata safari wiki mbili tatu nyuma nilikuwa sipo. Vipi? Atachukuliwa chukuliwa hivyo hivyo kienyeji yenyeji. Namwambia hii serikali si ya mtu. Hii serikali si ya mtu. Kama hiki chama si cha mtu na serikali si ya mtu. Kwa sababu tumekubaliana tushirikiane. Wakitoa matone ya polio na sisi tuitwe, wakenda kitoa chanjo na sisi tuambiwe, tushirikishwe, tusinyapaliwe, tukosa basi ya wananchi. Wanawateka watu kwa kuwatoa madonge panadoli tu. Wachukua na wao kwa wao na sisi tuwaona wakaa nao mitaani. Isiwe chama cha CCM kukosa chama chetu cha ACT kukosa haki zetu. Na wazungumzia vijana wangu Chukua mzigo na kubebeshwa wewe, uufikishe sehemu husika, mwambie rais kama ulivyofika kumwambia lako, na hili mwambie tuko ndani ya umoja wa serikali ya kitaifa, twende sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.